Wadau, mko vipi? Natumai kwamba mko poa. Asante sana kwa kujiunga nami hapa kwenye Busara Naaman's Diary. If you haven't subscribed yet, please do so. Please, please, please. I'm so sorry last weekend I could not post. Sikuweza kupost kwa sababu nilikuwa nimeshikika kidogo, lakini leo nipo hapa na nataka kuzungumza nanyi. Hususan kina dada, wanaume pia mko, na kama uko under 18 tafadhali enda ukiendanga tafadhali, kwa sababu nataka kuzungumzia vitu ambavyo havihusiani na wewe. Utaelezwa na mamii wako ama anti yako atakueleza, lakini kwa sasa tuzungumze na watu wazima. So how well do you know you over JJ? I'm talking about the vagina, but leo tuiite vajj, sawa? Kwa sababu our reproductive health is so important. Kama wanawake tunafaa kujilinda, tunafaa kuangalia hicho nitakiita aje? Okay. Unajua sisi kama Afrika tujazoea kuzungumzia haya mambo, lakini leo nimeona tu nizungumze. So tafadhali tunafaa kujilinda, tunafaa kuhakikisha tunazingatia usafi sisi kama wanawake, sawa? Maanake hizi sehemu zetu ni muhimu sana, na usipotunza, usipotibu, usipoangazia kwa undani, usipopasafisha, basi utapata tatizo la kiafya. Kwa hivyo, je, unaifahamu vipi hiyo sehemu yako? Unapaswa kila wakati uangalie, kwa sababu kawaida the part is supposed to be dry. Not really dry, it's always moist, but it should not release ama if I could ooze any kind of discharge. So ukiona whitish sticky discharge, ukiona yellowish sticky discharge, ukiona brownish reddish sticky discharge nzito nzito inatoka katika vajayjay, wewe jua kuna tatizo na unapaswa kwenda katika hospitali, unapaswa kwenda katika kituo cha afya. Enda katika gaina, kwa gaina wako, enda kuangalia, maanake unaweza kuwa unaugua STI, sexually transmitted diseases, unaweza kuwa unaugua UTI, you never know, kwa sababu huku kwetu kuna mambo. Na najua STIs mmefunzwa, tumefunzwa tukiwa primary, tukiwa secondary, tumesoma sana kuhusiana na STIs, na vile vile pia kuna UTIs, lakini ni muhimu uende hospitalini. Unaona kama UTIs, nakumbuka wanasema ukiwa mjamzito uko na chances kubwa sana za kuwa na UTIs, na ni ukweli, si ati ni uongo. Unapata tu kila wakati kuna discharge, kuna discharge, unasikia kuwasha, unasikia nini, ni kawaida, lakini si kawaida. Unapaswa kwenda hospitalini ndio upate dawa. Najua STI mnajua wengi, gonorrhea, syphilis, bla bla bla, ndio tunajua. Tuzungumzie UTI kwa sababu kuna mtu mwenye najua ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu, alikuwa hajui tofauti ya STIs na UTIs, na nadhani yote ni STIs. STIs ni zile sexually transmitted, UTIs ni hizi zingine. Pia UTI by the way iko sexually transmitted, lakini most of the time unaweza pata UTI kama unavaa panti yenye ni haijakauka kwa jua, ni wet wet, yani una juu ukiosha panti alafu ukiweka na haijapata jua, kuna bacteria za ambao, tafadhali mimi si daktari lakini nina ufahamu, general knowledge. Haya, halafu pia kama una share towel na watu wengine yenye unajipangusa pangusa, kama huyo mtu mwingine ako na UTI basi wewe utashikwa. Kama umeenda kwa loo, vile viti vya kuketi, mtu pengine alikojoa hapo na ako na UTI na wewe umeenda ukavua ukaketi, ukikaa pia unashikwa na hiyo UTI. Ndio maana lazima tuzingatie usafi. Kingine, kama wewe tayari uko chini hukuoshi, unafaa kukuosha, unafaa kukusafisha na maji. Najua watu wengine wakutia sabuni, ingiza panga, ingiza geisha, sikia shawa sawa. Okay. Okay, sawa. Hufai kuosha na sabuni, wanasema unafaa kuosha na maji tu. Waswahili wanasema kuchamba. Samahani. Unakuosha tu na maji. Alafu unajua kuna ushauri ambao mimi nimepewa na naujua kwa muda, nimeusikia kwanza niko msichana mpaka sasa hivi nimekuwa msichana mkubwa, kwamba tunafaa wasichana, tunafaa kuchutama tukisafisha hiyo sehemu. Maanake ukisema unaoga wima, unajua kuna shawa, so maji yanakumwagikia, wa, wa, chaka chaka, shwaka shwaka, umemaliza umeenda. Chutama. Sasa na kizungu kuchutama ni kwa nini? Chuchumaa. Zile nyimbo za Diamond ukisikia. Unakumbuka zile tizi za PE tukiwa shule, unasikia frog jump, frog jump. Now jiposition frog jump style, then unaosha hiyo sehemu vizuri inang'ara. Tuzungumzie UTI. So dalili za, tuanze na UTI inasababishwa na nini kwa wanawake? UTI inasababishwa na sexual intercourse na pia Kama wewe ni mchafu tu uji nini. Alafu kama ukisikia kukojoa huendi kukojoa. Unaona kuna wale watu kuna tabia wasikia kukojoa huendi, wakaza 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 wakaza, the next thing you know utapata na UTI kwa sababu unakaza mkojo, so kibofu upate nafasi ya hiyo bladder ku empty the mkojo, so inasaidia. Alafu pia kama kuna blocked flow of urine, kama uko na shida za kidney, tuseme zinaitwa kidney stones. Na pia watu wenye wako na diabetes sometimes wanajipata kila wakati wako na UTI. Unashangaa UTI inatoa wapi, hiyo inasababisha. Lakini mimi si daktari, ni muhimu uende hospitali ueleze imetokana na nini na uelezwe jinsi za ya kupona. Na dalili za UTI ni unasikia kukojoa haraka haraka kila wakati. Unajua kwa kawaida pengine kwa siku unakojoa mara nne, sijui mara nne, mara inategemea kama unakunywa maji mara nyingi ama hapana. Then all of a sudden usikii kukojoa, unakaa tu muda mrefu na mikojo. I mean, sorry. Nimekosea hapo. All of a sudden unasikia kukojoa kila wakati. Wakati hivi tayari chooni, wakati hivi tayari unaenda kukojoa. Haya, ukienda kukojoa unasikia kama unachomeka chomeka. Unasikia mwasho mwasho, unataka ujikune, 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 ujikune. Hapo sawa. Alafu mara nyingine ukitoa mkojo ukiangalia unapata uko na kama damu damu hivi ama cloudy cloud. Yaani ile kala ya mkojo si ya kawaida. Alafu mara nyingine huko chini kunatoa harufu, harufu ambayo si ya kawaida. Unajua tunajua harufu, unaijua wewe harufu yako. So ukianza kusikia harufu sio, wewe jua kitu iko. It's not funny. Haya, unasikia pain hapa, lower abdomen, lower abdomen unasikia pain. Alafu pia kitu kingine ni unasikia umechoka, unasikia kama uko na fever. So hizo ni some of the things zenye unafaa kuangazia ukisikia. STI ni almost the same. Najua mnajua the symptoms ni almost the same. So and it's sexually transmitted, so tujikinge na tujipende, na hiyo sehemu yetu tuipende zaidi na zaidi na zaidi. So kuna rafiki yangu fulani ameniambia, si rafiki yangu vile, ni rafiki yangu online na oh, by the way, hata ukiwa rafiki yangu online ni rafiki yangu tu bado, ni vile pengine hatujakutana, but majaliwa tutakutana tuzungumze ana kwa ana tusalimiane. Lakini ameniambia je, nimuonyeshe simple make-up for beginners. So nataka nionyeshe make-up yenye mimi hufanya tu normal, ile rahisi, ile ya kwenda mahali out na marafiki, ama kama siendi kusoma news. Unajua ukienda kusoma news lazima upake make-up professional, lakini ile yangu tu ya juu juu nataka nionyeshe. Kwa hivyo usiende mbali, keep watching. Kama huja subscribe tafadhali subscribe, sawa sawa. I love you. Usiende mbali, endelea kutegea, naenda kuchukua vitu zangu alafu nije nijipange proper. Hello, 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 karibu sana. Sasa tunafanya ka tutorial kadogo, makeup yangu simple ambayo najipaka. Eye pencil zangu zimeisha, so pole sana. Huwa natumia kaka brown lakini kanaenda kuisha. So ikileta shida nitaongezea kaka black, si black sana, kaka kwa black lakini si sana. Alafu nimesahau concealer ya mine. So itabidi nitatumia foundation ku conceal, utasamee. Kwa sababu mara nyingine by the way kama kina dada unajipata umefika kwenye umefika, ama umeenda mahali ukiangalia na bag yako huna concealer, uko na foundation na eye pencil, so unajipanga panga na unajipaka. Nikimaliza nitapaka eyeshadow, na kwa sababu hakuna mahali naenda napaka tu kidogo tu ile ya mapambo mapambo, then nikimaliza napaka tu lipstick, hakuna hata mambo mengi, na eye pencil chini ya macho basi. That's it. A simple makeup. Ukienda out na marafiki zako, ukienda kadina, ukienda ka lunch, ukienda tu mahali kama leo kuna dimba moto moto la sport, nakwambia mechi mbalimbali zinasakatwa, Amani United, kuna Chelsea, kuna mechi moto moto leo usiku. So ukitaka kwenda mahali na maboys ama boyfriend anakuambia twende, unajipaka tu makeup kidogo, si nyingi. Haya, sawa basi, ena acha tuanze sasa. Let us start, baby.
So I'm done with my eyebrows now. They're a little bit thick because sija shave brows, so natengeneza tu thick yenye inatoshana eyebrows zangu. So nimemalizana na brows, sasa nataka kupaka foundation, then nipake lipstick, as simple as that. Kuna vitu mingi, ukitaka unaweka lashes, ukitaka unaweka una contour, ukitaka you can do anything you want, but for me nataka tu simple, and this is simple for you beginners. Unaona, unachora tu eyebrows. I'm not perfect, I'm not a makeup artist, but I'm trying. I try, baby, I try. Thank you, bless you. Let's continue. Aluta continua, aluta continua, aluta continua, continua.